Elimu, Sayansi na Teknolojia imeagiza kupitiwa upya kwa mitaala ya elimu kwani uliopo hauendani na mabadiliko ya teknolojia, lakini pia sio rafiki katika soko la ajira Tanzania na duniani kwa ujumla. Martha Magawa na taarifa zaidi.
Akizungumza na wadau wa elimu nchini katika mkutano wa Taasisi ya Elimu Tanzania TET na wadau wa sekta ya elimu, Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako amesema kuwa kikao kazi hicho kitaleta mabadiliko chanya kama ambavyo Rais Samia amekuwa akizungumzia suala la mitaala ambavyo haisaidii wahitimu kujiajiri.
Naomba sana sana tumsaidie Mheshimiwa Rais wetu, kila anaposimama anazungumzia swala la elimu. Kwa hiyo mniwezeshe ili niseme Mheshimiwa Rais pamoja na wadau, haya ndio mambo ambayo tunadhani tukiyaweka kwenye mitaala yetu basi elimu yetu itatoa ujuzi na itawezesha vijana wetu kujitambua zaidi, kujitegemea zaidi, kuwa na stadi za maisha ambazo watazitumia katika mazingira wanayoyaishi.
Akizungumzia namna taasisi hiyo inavyoendelea kukusanya na kufanyia marekebisho mitaala, mwenyekiti wa baraza hilo Profesa Benedetta Kiliani amesema kuwa kikao hicho kitakuwa na matokeo chanya.
Tujiangalie na tuangalie mitaala yetu. Na hili neno alilitumia mara 6 ile siku anatoa hotuba yake tarehe 6 mwezi wa 4 pale Ikulu. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani ameweka msisitizo mkubwa katika hili zoezi zima la kubadilisha na kuangalia mitaala yetu katika ili tuweze kufikia mustakabali mpana wa maendeleo ya taifa letu.
Tunashukuru kama Taasisi ya Elimu Tanzania kupitia Wizara ya Elimu wameweza kualika wadau tukiwemo sisi kama Teachers Junction, na leo tunakwenda kujadiliana kupata ufumbuzi wa ni mambo gani ya msingi ya kuweza kuzingatia ili kuweza kuinusuru nchi yetu na pia kuweza kunusuru vijana ambao ndio wahitimu wa Tanzania kwa sasa.
Kutoka Dar es Salaam, Martha Magawa, EATV saa 1.
Namna sasa ni uko tuelekee.